Chapter 1,
Yohana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
when he was receiving the revelation of Jesus Christ,
wakati alikuwa anapokea ule ufunuo wa Yesu Kristo,
Jesus Christ who was,
Yesu Kristo ambaye alikuwa,
who is,
ambaye yupo
and who is to come.
na ambaye anakuja.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus who was,
Yesu ambaye alikuwa,
he is,
ambaye ndiyo sasa, yupo sasa,
he was there,
alikuwepo,
he is here,
ako sasa
he is to come.
na atakuja.
Hallelujah.
Haleluya!
So how will he come?
Kwa hivyo atakuja vipi?
I know that scripture has taken you about that. How will he come and how people have been talking about.
Najua andiko hilo limekupeleka uweze kuwaza jinsi atakuja,
You think of second coming of Jesus Christ.
uweze kufikiria kuja kwa pili kwa Yesu Kristo
After those teachings, 1,000 years, what, what?
baada ya mafunzo hayo ya miaka 1000.
So he was.
Kwa hivyo alikuwepo,
Jesus was in the beginning.
Yesu alikuwepo kule mwanzo.
It's only that you don't see the name Jesus in the beginning.
Ni vile tu hamuoni ya kwamba ni Yesu tangia mwanzo.
He was
Alikuwepo
in the Spirit
katika roho
in the beginning,
kule mwanzo,
being in God,
akiwa ndani ya Mungu,
being one with God.
akiwa moja na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Spirit
Roho
cannot be divided.
haiwezi ikagawanyika.
The Holy Ghost is God
Roho Mtakatifu ni Mungu
and it cannot be divided.
na haiwezi kugawanywa.
That is why he said, I will be in you
Na ndio maana akasema nitakuwa ndani yenu
and with my Father in you, and we become all one.
pamoja na Baba yangu, na sisi sote tutafanyika kuwa mmoja.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
So Jesus,
Kwa hivyo Yesu,
that word which was in the beginning,
hilo neno ambalo lilikuwepo tangia mwanzo,
which was with God,
ambayo ilikuwa pamoja na Mungu, ambayo ilikuwa ni Mungu.
which was God, hallelujah,
Haleluya!
was the one creating things in the beginning.
Ilikuwa ni hiyo ambayo inaweza kuumba vitu kule mwanzo,
Before God could make his word to be in an earthen vessel.
kabla Mungu aweze kufanya neno lake lipatikane kwenye chombo cha dunia, chombo cha udongo.
Udongo. That is why when he was praying in John 17,
Na ndio maana wakati alikuwa anaomba kwenye Yohana sura ya 17,
he said, "Now Father,
na sasa alisema, Baba,
glorify thy Son
uweze kumtukuza mwana wako
with that glory that I had with thee in the beginning."
pamoja na ule utukufu ambao nilikuwa nao kule mwanzo.
So he was God in the beginning, Spirit.
Kwa hivyo ni yule Mungu ambaye alikuwa tangia mwanzo kwa roho.
So in the beginning was the Word,
Kwa hivyo kule mwanzo kulikuweko na neno,
and the Word was with God,
na neno lilikuwa pamoja na Mungu,
and the Word was God.
na neno lilikuwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Hivyo hilo neno ambalo lilikuwa tangia mwanzo
is the same word which we have today.
ni hilo neno tu ambalo tuko nalo hapa siku ya leo.
Same power,
Ni nguvu ambayo
same power,
ni nguvu ile ile,
even to create things new in you
hata kuweza kuumba vitu vipya ndani yako
and in your life.
na ndani ya maisha yako.
It has never changed.
Haijawahi badilika.
The word of God is God,
Neno la Mungu ni Mungu
and God never changed.
na Mungu habadiliki.
So to his word.
Ndivyo hivyo neno lake.
As God lives, the word of God lives.
Jinsi Mungu anaishi ndivyo neno lake linaishi.
And it takes effect to whoever believes.
Na linatenda kazi kwa yule yeyote ambaye anaamini.
So he was in the beginning.
Kwa hivyo alikuweko tangia mwanzo,
He is,
yuko
and he will come.
na atakuja.
He is in the saints
Yeye yuko ndani ya watakatifu
who have been transformed,
ambao wamebadilishwa,
being holy and righteous.
wakiwa watakatifu na wenye haki,
Those who no more live their lives.
wale ambao bado hawaishi maisha yao,
Those who Jesus lives in them.
ambao na ni yule ambaye Yesu anaishi ndani yao.
And it is no more you that lives,
Na si wewe tena unaishi,
but Christ in you, he is.
ila ni Kristo ndani yako ambaye yupo,
And he is to come.
na yeye angali anakuja.
To who?
Kwa nani?
Hallelujah.
Haleluya.
If he is in you,
Kama yuko ndani yako,
and the scripture is saying he is to come.
na maandiko yanasema atakuja.
So he is to come
Kwa hivyo yeye anakuja
to those who are still blind,
kwa wale ambao wangali vipofu,
those who are hypocrites,
wale ambao ni wanafiki,
those who have not been changed or believed the gospel.
wale ambao wamefungwa na hawajaamini Injili,
And he doesn't come physically.
na hakuji kwa hali ya kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, I will go
Alisema ya kwamba nitaenda
in John 14 and I will prepare a place for you,
katika Yohana 14 na nitawaandalia mahali,
so that where you are, I will be.
ili ya kwamba mahali popote mtakuwa nitakuwepo,
And I will come to you,
na nitakuja
to you,
kwenu
to live in you.
ili kuishi ndani yenu.
So when he is in you, he is.
Kwa hivyo akiwa ndani yenu, yeye yuko
And he has come to his temple.
na amekuja katika hekalu lake.
So those who are yet to believe,
Kwa hivyo wale ambao wangali kuamini,
Jesus will come to them
Yesu atakuja kwao
to live in their temples.
kuweza kuishi ndani ya hekalu zao.
So you will understand now he was, he is, and he is to come.
Kwa hivyo mnapata kuelewa ya kwamba alikuwepo, yupo na atakuja.
Jesus will never appear again physically in the skies.
Yesu hatakuja tena mara ya pili kule kwenye mbingu.
Hallelujah.
Haleluya.
As the world thinks and teach.
Jinsi na vile ulimwengu unadhania na kufunzana.
When he is in you walking,
Wakati akiwa ndani yako akitembea,
would you wait and yet he is in you?
je, utangoja na hali yako ndani yako,
Who is walking mightily, powerfully.
ambaye anafanya kazi kwa njia ya ukuu na kwa nguvu?
Hallelujah.
Haleluya.
And that is what the false preachers used to brainwash people.
Na hiyo ndio manabii wa uongo wanatumia kuweza kuwashawishi watu.
You hear a word every time he's saying the world is ending.
Nasikia Owuor kila wakati akisema dunia inaisha.
That day comes, it doesn't end.
Hiyo siku inakuja na haifiki.
And many, and even the SDA beginners,
Na wengi na hata wale wa kanisa la SDA,
those who came up with the SDA thing,
wale ambao walikuja na hiyo SDA,
they had also said Jesus was to come in 1844.
walikuwa pia wamesema ya kwamba Yesu atakuja mwaka wa 1080,
1844.
1080, 880, 44.
Hallelujah.
Haleluya.
And they were thinking physically.
Na walikuwa wanafikiria kwa njia ya kihalisi.
So when that didn't come,
Kwa hivyo wakati huo haukufika,
when that time came,
wakati huo ulipofika,
because Jesus will not come physically,
kwa sababu Yesu hawezi kuja kwa kihalisia,
they began to change the words
wakaanza kubadilisha maneno
and said he was to come truly,
na wakasema ya kwamba kwa kweli alikuwa akuje,
but he entered into another room in heaven
lakini aliweza kuingia katika chumba kingine kule mbinguni
called the Holy of Holies to do
inayoitwa Takatifu wa Takatifu,
investigative judgment so that he will come.
kufanya kuchunguza,
Uchunguzi ya hukumu,
kufanya uchunguzi wa hukumu
so that he now comes.
ili aweze kukuja.
So that was Ellen G. White
Kwa hivyo huyo alikuwa ni Ellen G. White
trying to rectify the death of William Miller, the SDA founder.
akitaka kurekebisha yale maneno ya Ellen Miller, William Miller.
The Dang William Miller. Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to Jesus.
Sifa kwa Yesu.
That is why they have many books.
Na ndio maana wako na vitabu vingi,
Investigative judgment, great controversy.
kuchunguza uchunguzi wa hukumu na hayo yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible is saying, you be not soon shaken in mind.
Na neno linasema ya kwamba msiweze kufadhaishwa upesi kwenye nia zenu.
So it means your mind can be shaken.
Kwa hivyo inamaanisha nia zenu zinaweza kutingishwa.
Your mind can be shaken
Nia zenu zinaweza kutingishwa kidogo
by things which happen
na mambo ambayo yanafanyika
and things which can be new, never seen also.
na vitu ambavyo viko ndani yenu na havionekani.
So your mind,
Kwa hivyo nia zenu,
the mind of your heart,
nia za roho zenu
should be firm,
inastahili kuwa imesimama,
and things should not shake your mind.
na vitu havistahili kuweza kutingiza nia zenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
By the things which comes or happen to your life, they should not shake your mind.
Na mambo ambayo yanakuja kwa maisha yako hayastahili kuweza kutingisha nia zako.
You should know that the Lord doesn't change.
Unastahili kujua kwamba Mungu habadiliki.
He will still keep his word.
Bado yeye ataendelea kutunza neno lake.
Is everything
Ni kila kitu
which controls you.
ambayo inaweza kuongoza,
So what is shaken,
kuweza kutingisha.
you can make wrong decisions.
Unaweza kufanya maamuzi ambayo yanastahili.
You can do things that are not godly.
Unaweza kutenda mambo ambayo si matakatifu.
Your mind should
uweze kuabudu vitu hivyo.
Those things lead.
Vitu vinaweza kuongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
So that in the
Kwa hivyo vitu ambavyo vinaketi kwenye hekalu
maybe the lust of the flesh,
inaweza kuwa ni tamaa ya mwili,
maybe hypocrisy.
inaweza kuwa ni unafiki.
So those things must
Kwa hivyo vitu
fall away
hivyo lazima ziweze kuangushwa na ziweze kuharibiwa,
and to be destroyed so that the Lord be in his temple.
ili ya kwamba Bwana aweze kuwa kwenye hekalu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Even in the church, the preacher was saying,
Hata kwenye kanisa mhubiri alikuwa anasema unaweza kuwa hapa,
you can be here, but in the temple,
lakini kwenye hekalu
you are doing transactions.
unafanya biashara.
Maybe Joash can be thinking of tomorrow. I have some appointment to carry people to Naivasha.
Labda huenda Joash anafikiria ako na wateja ambao wanaweza peleka kule Naivasha.
Right now, the word is continuing.
Na sasa wakati neno linaendelea,
Maybe if it rains a bit and you know your clothes were on the clothesline,
labda kunyeshe na unakumbuka kwamba nguo zako zilikuwa kwenye kamba.
you begin to do the business. Who will move those clothes?
Unaanza kuwa na unafanya biashara ya nani atatoa hizo nguo kwenye kamba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to Jesus.
Sifa kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the business in the temple,
Hiyo ndio biashara kwenye hekalu ambayo hairuhusiwi.
which is not allowed. I know you've been thinking of seeing Jesus in a hall like this, and throwing some doves and some money.
Najua mmekuwa mkifikiria kwenye nia zenu mkiona Yesu akirusha
Doves,
njiwa na pesa
some baskets through the window physically.
na vikapu kuelekea kwenye dirisha.
So it is speaking about your heart and your mind,
Kwa hivyo inanena kuhusu roho yako na nia zako,
which things have shaken and took over
ambayo vitu vimeweza kutingishwa na kuweza kuchukua usukani
and sit where God should be sitting,
na uweze kuketi mahali na vimekaa mahali ambapo Yesu ameketi,
so that when the word comes, it is rebelling.
ili ya kwamba wakati neno linakuja linaweza kupingana nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
In the mind is your heart, which the Bible talks about.
Kwa nia zako ni roho ambayo neno linaongelea kuhusu,
And that is where the temple of God is.
na hapo ndipo hekalu ya Mungu ipo.
But things should be made to be subject.
Lakini vitu vinastahili kutiishwa chini,
And you be not carnal minded,
na usiwe na nia za mwili,
because the carnal mind
kwa sababu nia za kimwili
is enmity against God,
ni uadui kuelekea Mungu,
and it will never please God.
na haitawahi kuweza kumpendeza Mungu.
It will oppose the things of the Spirit.
Itapingana na vitu vya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Remember you not, verse 5.
Mstari wa 5.
Remember you not that when I was yet with you, I told you these things, Paul had told the church.
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilikuwepo pamoja nanyi niliwaambia hayo? Paulo alikuwa anaambia kanisa.
He had told them.
Alikuwa amewaambia.
And now we know that what withholdeth that he might be revealed in his time.
Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake.
That is now verse 7. For the mystery of iniquity do already work.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
Only he who now letteth will let until he be taken out of the way.
Lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Mystery of iniquity.
Siri ya uasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is a mystery
Ni siri
to find an unrighteousness.
kuweza kupata
Unrighteousness
kutokuwa na haki
in the holy place, in the temple of God, where righteousness should be found.
kwenye hekalu la Mungu ambapo kuwa na haki inastahili.
It is mystery of iniquity
Ni siri ya uasi
to find hatred
kuweza kupata chuki
in a person who should be the Son of God,
ndani ya mtu ambaye anastahili kuwa mwana wa Mungu,
who we know that they should love.
yule ambaye tunajua tunastahili kupenda.
So that is mystery of iniquity.
Kwa hivyo hiyo ni siri ya uasi,
That you are in the church of truth,
ya kwamba uko kwenye kanisa la ukweli,
but you are out.
lakini uko nje.
You are in this church physically,
Uko kwenye kanisa hili kimwili,
but you have been out in the temple.
lakini umekuwa nje kwenye hekalu.
In the mind you are out.
Kwenye nia uko nje.
The heart has not been circumcised.
Nia, roho haijaweza kupasha tohara,
And you still walk the walks of the dark
na bado wewe ungali unafanya kazi za kidunia
while you are in.
ukiwa hapa ndani.
It's called the mystery of iniquity.
Inaitwa ni siri ya kuasi,
Because the Lord expects a virtuous woman,
kwa sababu Mungu anatarajia mwanamke ambaye ni safi, bikira,
who should be holy
ambaye anastahili kuwa mtakatifu
with the right garments,
na nguo na mavazi ambayo yanastahili,
which is the righteousness of the saints in the church.
ambayo ni haki ya watakatifu kwenye kanisa.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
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 The Bible says there are spots in our feast.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na doa kwenye,
They are. I'm talking of what I'm talking after the
kuna doa
Karamu. In your feast.
kwenye karamu.
Yes, we are feasting here.
Ndiyo, tunashiriki hapa.
The word of God, the word of life, which was in the beginning,
Tunashiriki neno la Mungu ambalo lilikuwa tangia mwanzo,
which should be partaken with holiness,
ambayo inastahili kuchukuliwa na utakatifu na haki
with righteousness, and with holiness by the Holy Ghost.
na kwa ukweli kupitia Roho Mtakatifu,
And you burn holy by the Holy Ghost.
na uweze kujazwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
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 And then verse 8, And then shall that wicked be revealed,
Hapo ndipo yule mwasi atakapofunuliwa,
whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth,
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake,
and shall destroy with the brightness of his coming.
Na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is consumed with the spirit of his mouth.
Kuweza kuuliwa na pumzi ya kinywa chake.
That is by the word of God, it should burn and destroy the things which are not of God in your heart.
Hiyo ni kupitia neno la Mungu ambalo litaweza kuua kila kitu ambacho hakistahili.
As Jesus did, he chased everything until the temple was right.
Jinsi na vile Yesu aliweza kufukuza kila kitu hadi kila kitu ikakuwa sawa.
Everything which is not godly in your heart should be,
Kila kitu
you should remove.
Kila kitu ambacho si cha kiungu ndani yako kinastahili kuondolewa.
Hallelujah.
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 So that you put on the right garment.
Ili uweze kuvaa mavazi ambayo yanastahili.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Verse 9, even him whose coming is after the working of Satan, with all powers and signs and lying wonders.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Hallelujah.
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 And with all deceivableness of unrighteousness in them that perish.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea.
Because they receive not the love of the truth, that they might be saved.
Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
You need to receive the love of the truth,
Unastahili kupokea upendo wa ukweli
which saves and makes the temple of God to be right.
ambayo inaokoa Ambayo inafanya hekalu la Mungu liwe sawa.
Hallelujah.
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 Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Everyone who hears the truth,
Kila mmoja ambaye anasikia ukweli,
take it lightly and take it lightly.
wanaichukulia Na wanaichukulia kwa njia ya urahisi.
Everyone who plays with the word of God,
Kila mmoja ambaye anacheza na neno la Mungu.
The children of Israel, after they ate and drank, they rose up to play.
Wana wa Israeli walipokunywa na kula waliamka kucheza.
They didn't see what God was preparing and leading them to.
Hawakuona kile ambacho Mungu alikuwa anawaandalia na anawaongoza kuelekea.
They were led by the flesh.
Waliweza kuongozwa na mwili.
And that is why when God gave them of the flesh,
Na ndio maana wakati Mungu aliwapea kile ambacho ni cha mwili,
but God's intention was for them to receive the truth and believe in Him and obey His word.
Lakini kusudi la Mungu ilikuwa ni waweze kupokea ukweli na waweze kutii na kupokea ukweli.
But when they got something for their flesh, they played.
Lakini wakati walipata kile ambacho ni cha mwili walicheza.
And they took the word of God with diligence and obedience.
Na hawakuchukulia neno la Mungu kwa umakini na kutii.
They did not believe.
Hawakuamini.
He had that belief is essential.
Tulisikia kwamba kuamini ni muhimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to Jesus.
Sifa kwa Yesu.
And the worst thing God does when one doesn't receive the love of truth and walk in righteousness and holiness
Na kile ambacho Mungu anafanya kwa yule ambaye hapokei ukweli na kutembea kwa njia ya haki
is to send illusion.
ni kuweza kuwatumia ile upotofu.
And for this cause God shall send them strong delusion that they should believe a lie,
Na kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotofu wa uamini uongo,
that they all might be damned who believed not the truth, but had pleasure in unrighteousness.
ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
No one should have pleasure in unrighteousness.
Hakuna mtu yeyote ambaye anastahili kuwa na ama kujifurahisha na udhalimu.
You should have pleasure in the things which please God.
Unastahili kujifurahisha kwa maneno ambayo yanampendeza Mungu.
In the kingdom of God there is pleasure.
Kwenye ufalme wa Mungu kuna kufurahia
In the Holy Ghost.
katika Roho Mtakatifu.
When you believe the word of God fully and follow it.
Ukiamini neno la Mungu kwa ukamilifu na upate kuifuata.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And God said to his disciples, Jesus said,
Na Yesu akasema kwa wanafunzi wake, enendeni
"Go, preach the gospel,
muhubiri Injili
and the signs shall follow you."
na zile ishara zitawafuata,
Not the other way.
na sio njia nyingine, na sio hiyo njia nyingine.
The signs follow us, we don't follow signs.
Ishara zatufuata, si sisi tunafuata ishara.
The false preachers
Wahubiri wa uongo
uses deceivable signs and wonders
wanatumia ishara za kiuongo
to deceive the people,
na ili kuweza kuwadanganya watu,
because they follow after the sign, not after the truth.
kwa sababu wao wanafuata ishara na sio kweli.
If you tell them to keep the Sabbath,
Ukiwaambia waweze kutunza Sabato,
they will not love that.
hawatapenda hiyo.
But when they are told a war is coming and you will do something and something, they will be full in the stadium.
Na lakini wakati wataambiwa Owuor anakuja na atafanya hili na lile, watajaa kule kwenye, watakusanyika kule.
Hallelujah.
Haleluya!
Because they don't receive the love of truth.
Kwa sababu hawapokei upendo wa kweli.
So they end up being blinded.
Kwa hivyo wanasalia wakiwa wamepofushwa,
And in them,
na ndani yao,
in the heart of their mind, they will be blinded
ndani ya nia za roho zao watapofushwa
to follow things which are not right with God.
waweze kufuata vitu ambavyo si sawa mbele ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You may lose, you may miss a miracle,
Unaweza kosa miujiza,
but when you have the truth, then live and continue with it to the end. That is enough for you.
lakini ukiwa na ukweli na upate kuendelea kwa ukweli huo hadi mwisho, hiyo imetosha.
You may not be healed. People might not be healed,
Huenda watu watakosa kuponywa,
but God heals.
lakini Mungu anaponya.
But if that person dies,
Lakini ikiwa huyo mtu atakufa
having the truth,
akiwa na ukweli,
there is no loss.
hakuna hasara.
But many have been healed,
Lakini wengi wamepata kuponywa,
but they will not see who healed.
lakini hawaoni yule ambaye anaponya.
They will not come to where who healed.
Hawatakuja kwa yule ambaye alimponya.
They can still go to their denominations after they are healed.
Bado watarudi kwenye dini zao wakiwa wameponywa.
And if they don't come again, they will end up in hell.
Na kama watakuja tena,
Hawatakuja. And if they don't come after healing
na kama hawatakuja baada ya kuponywa,
to repent and be saved and follow the truth,
kuweza kutubu na kufuata ukweli,
they will head to hell.
wataenda kule jehanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So we follow and believe in the truth, not signs and wonders.
Kwa hivyo tunafuata, tunaamini ukweli na si ishara,
So that if all those other things fail, we are still standing to the end.
ili ya kwamba hivyo vyote vingine vikianguka bado tungali tunasimama.
Hallelujah.
Haleluya.
But once you are in the truth, continuing, God will bring in these others, miracles, testimonies,
Lakini ukiendelea kwenye ukweli, Mungu ataweza kuwalete,
miracles,
atalete ishara, atalete miujiza na ishara,
because they are following you.
kwa sababu wanakufuata wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
2 Corinthians 4.
Wakorintho wa pili sura ya 4.
We are heading somewhere.
Tunaelekea mahali.
2 Corinthians 4, quickly. Therefore, seeing we have this ministry,
Wakorintho. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii,
as we have received mercy, we faint not.
jinsi tulivyopata rehema hatulegei.
Seeing you have this ministry.
Tukiona kwa sababu hiyo tukiwa na huduma hii,
I'm interested. Seeing we have this ministry.
tukiona tukiwa na huduma hii.
So you need to see the ministry you are in.
Kwa hivyo unastahili kuona ile huduma ambayo ulio nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
And know it and get deep in your heart to it.
Na uijue na iweze kuwa ndani ya roho yako.
So you need to see the ministry.
Kwa hivyo unastahili kuona huduma,
Even the ministry of the prophets and the apostles.
hata huduma ya manabii na mitume.
You should be seeing even on how you walk and behave.
Unastahili kuona jinsi na vile unatembea na tabia zako,
Because if you have seen the ministry
kwa sababu ikiwa umeona huduma
and understand what is going on here,
na umepata kuelewa ni nini ambacho kinaendelea hapa,
there are things which you will set your mind to,
kuna vitu ambavyo utaelekeza nia zako
and things will not come to sway you.
na vitu havitakuja kuweza kupeleka kando.
Hallelujah.
Haleluya.
If there is still sin and you are in the ministry,
Kama kungali ndani yako dhambi na uko kwenye huduma,
you are not seeing the ministry.
wewe hauoni huduma.
Hallelujah.
Haleluya.
And you are not in the ministry.
Na wewe hauko ndani ya huduma,
Because the ministry
kwa sababu huduma
has got orders,
iko na mipangilio
which is the word of God.
ambayo ni neno la Mungu
A constitution which is the word of God.
na ni katiba ambayo ni neno la Mungu.
The Bible says those who run the race, there are rules.
Biblia inasema kwamba wale ambao wanakimbia mbio kuna sheria.
That you should not cross somebody's lane.
Ya kwamba haustahili kuenda kwenye njia ambayo ni ya mwenzako.
There is a line you follow.
Kuna njia ambayo unafuata.
So in the ministry, there are rules
Kwa hivyo kwenye huduma kuna sheria
which tells you whether you are seeing in it or not.
ambayo inakuelekeza upate kujua kama unaona ama hauoni.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, seeing we have this ministry,
Kwa hivyo tukiona ya kwamba tuko na huduma hii,
as we have received mercy,
jinsi na vile tumepokea rehema, hatulegei.
we faint not. So when you have seen and understood the ministry,
Kwa hivyo wakati umeona na umeelewa huduma, neno la Mungu,
the word of God, you will not faint or follow the way,
hautalegea ama kuanguka kwa njia,
because you have been convinced and sure what you are following and what you are targeting.
kwa sababu wewe umeshawishiwa kwa kile ambacho unafuata na kile ambacho unalenga.
The ministry is not for the doubtful,
Huduma si ya wale ambao wako na shaka,
not of the double-minded.
sio wale ambao nia zao ni mbili.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We should align
Tunastahili kuwa pamoja
to the rules as the Word of God has been teaching us.
na sheria jinsi na vile neno la Mungu linatufunza.
But have renounced the hidden things of dishonesty.
Lakini mmekataa mambo ya aibu yaliyositirika.
There are hidden things of dishonesty.
Kuna mambo ambayo si ya ukweli ambayo yamefichika.
Yeah, people can hide some things.
Ndiyo, watu wanaweza ficha mambo fulani.
So we need to renounce anything you hide, which is not godly.
Kwa hivyo tunastahili kukataa kile ambacho tunaficha na si kitakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
And begin to walk honestly.
Na tuanze kutembea kwa ukweli,
And you'll be pleasing to God.
na upatikane unampendeza Mungu.
Not walking in craftiness,
Sio kutembea kwa hila
nor handling the word of God deceitfully,
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo,
but by manifestation of truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God.
bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
So you should not handle the word of God with deceitful.
Kwa hivyo haustahili kuchanganya neno la Mungu na uongo.
Yeah, there are brethren. You need to be a brother indeed.
Unastahili kuwa ndugu kiukweli
And be a believer indeed.
na uweze kuwa muumini kwa ukweli.
Whether you are with other people who are in the church or even when you are alone.
Kama uko na wandugu pamoja kwenye kanisa ama hauko nao, ama hauko pamoja nao.
Yeah, people can be good when you are with.
Ndiyo, watu wanaweza kuwa wazuri mkiwa pamoja nao.
You know, this is a brother, this is a sister.
Unajua ya kwamba huyu ni ndugu, huyu ni dada.
But once out of that place, in their secret places,
Lakini ukitoka hapo na kwenye sehemu zao za siri,
they do things which will, if you get to know, you wonder,
wanafanya vitu ambavyo ukipata kujua unashangaa.
is this who and who?
Hey, ni huyu ama ni nani?
Hallelujah.
Haleluya.
So, handling the word of God deceitfully.
Kwa hivyo kulichanganya neno la Mungu na uongo,
Hidden things of dishonesty
vitu vilivyofichika vya uongo
should not be named among you, God's people.
Havistahili kutajwa miongoni mwetu sisi wana wa Mungu.
Be holy, clean, even when you are alone in that very secret place.
Uwe mtakatifu na safi hata ukiwa mahali pako pasiri.
Hallelujah.
Haleluya.
The church is not a show of place.
Kanisa si mahali pa kujionyesha.
Hallelujah.
Haleluya.
So that when you come, you are good here.
Ili ya kwamba wakati unakuja wewe ni mzuri hapa,
But outside those doors, things begin to change.
lakini ukipita nje ya milango hizo vitu vinabadilika.
So you become a wolf in sheep clothing,
Kwa hivyo wewe unafanyika mbwa mwitu ndani ya nguo za kondoo,
who even eats the souls who were supposed to come because of you.
ambaye pia anakula wale nafsi ambao walikuwa wanafaa kukuja kupitia wewe.
You are the guide to the blind.
Wewe ni kiongozi kwa vipofu.
God has called us to be the guide to the blind.
Mungu ametuita kuwa wa kuonyesha njia kwa wale ambao hawaoni.
So the blind will not lead another blind man.
Kwa hivyo yule ambaye haoni hawezi kuongoza mwenzake ambaye haoni.
If you are not doing as the word of the ministry is,
Kama hautendi kulingana na huduma
and you are doing opposite,
na unafanya kinyume,
you are still blind though you are in.
wewe ni kipofu hata kama wewe uko ndani.
And the blind cannot lead another blind.
Na yule kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake.
So your eyes should be open
Kwa hivyo macho yako yanastahili kuwa yamefunguka
and begin to be right with God.
na uanze kuwa sawa na Mungu.
Be honest.
Ukuwe msema ukweli,
Be holy and righteous in all your ways.
uwe mtakatifu na mwenye haki kwa njia zako zote,
And handle not the word of God with deceit.
na usilichanganye neno la Mungu na uongo.
Renounce the hidden things of dishonesty
Uweze kukataa mambo yote ya uongo
or craftiness.
ama hila.
Hallelujah.
Haleluya.
But you should begin to manifest the truth
Lakini unastahili kuanza kudhihirisha ukweli,
and commending yourself to every man's conscience
ukijionyesha wewe mwenyewe kwa dhamiri za watu
in the sight of God.
mbele ya uwepo wa Mungu.
There is something called man's conscience.
Kuna kitu ambacho kinaitwa dhamira ya mtu.
There are things I can see you are doing or saying,
Kuna vitu ambavyo ninaweza ona ukifanya ama ukisema,
which my conscience will tell me
ambayo ni dhamira zangu zikisikia zitaniambia
you are not right.
wewe hauko sawa.
So we are told to walk in the truth
Kwa hivyo tunaambiwa tuenende kwa ukweli
and manifest yourself
na tujidhihirishe wenyewe
and commend ourselves to every man's conscience.
na tujionyeshe wenyewe kwa kila dhamiri ya mtu, ya watu.
Even the conscience of sinners who have never stepped here should be right up towards you.
Hata dhamira za watu ambao ni watenda dhambi zinafaa kuwa sawa kuelekea kwako, kukuelekea.
They should be saying, that one is a Christian.
Wanastahili kusema huyo ni Mkristo.
The day I will want to go to church, I will go where you are going.
Ile siku nitaamua kwenda kanisani, nitaenda mahali unaenda.
So such kind of a person is his or her conscience sees the right thing
Kwa hivyo mtu kama huyo dhamira zake zinaweza kuona
and should pull and draw souls.
na inastahili kuleta karibu nafsi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
But if our gospel be hid,
Lakini ikiwa injili yetu imefichwa,
it is hid to them that are lost,
imefichwa kwa wale ambao wamepotea,
in whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini.
So there is the blinding of the mind,
Kwa hivyo kuna kule kupofushwa kwa nia,
blinding of the eyes of the mind,
kupofushwa macho za nia,
so that you don't see as you should see.
ili upate kukosa kuona jinsi ambavyo unastahili kuona.
Hallelujah.
Haleluya.
So that you should see as God sees.
Ili upate kuona jinsi na vile Mungu anaona.
Hallelujah.
Haleluya.
There are things which see confusion as it is the right thing.
Kuna kule kuona kuchanganyikiwa. Kuna watu ambao wanaona kuchanganyikiwa kama ni kitu ambacho ni sawa.
There are people who see wrong as right.
Kuna watu ambao wanaona kile ambacho si sawa kikiwa sawa.
There are those who see bitter as sweet.
Kuna wale ambao wanaona kile ambacho ni kali kuwa tamu.
So it is the mind which has been blinded.
Kwa hivyo ni ile nia ambayo imepofushwa
In the world and denominations,
kwenye dunia na kwenye dini.
they read the Sabbath in the Bible.
Wanasoma Sabato kwenye Biblia.
I was asking somebody, have you ever found the Sabbath when reading the Bible yesterday?
Nilikuwa nauliza mtu jana kama amewahi kupata mahali kumeandikwa Sabato akisoma Biblia.
When she's going through,
Wakati anapitia pitia,
she said, yes, I have seen it somewhere.
akasema ndio, niliona mahali,
But she's a Sunday worshiper.
lakini yeye ni mwabudu wa siku ya Jumapili.
So this fulfills seeing, but they are not seeing.
Kwa hivyo inaweza kutimiza ya kwamba ni wanaona lakini hawaoni,
Reading, but they are not seeing.
kusoma lakini hawaoni,
Reading the Sabbath, but they are not keeping.
kusoma Sabato lakini hawatunzi Sabato.
Hallelujah.
Haleluya, sifu Bwana.
Praise the Lord. So the things of the world and the God of the world has blinded their minds.
Kwa hivyo vitu vya dunia na miungu wa dunia
Has blinded their minds.
imeweza kupofusha nia zao,
Because they believe and don't love the truth.
kwa sababu waamini na kupenda ukweli.
Praise be to the Lord.
Sifa ziwe kwa Bwana.
So they have called the unclean clean
Kwa hivyo wameweza kutaja kile ambacho si safi kuwa safi
and the clean to be unclean.
na kile ambacho ni safi si safi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to Jesus.
Sifa ziwe kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So you who is here should do the right thing.
Kwa hivyo wewe ambaye uko hapa unastahili kufanya kinachofaa,
Because here is the life.
kwa sababu hapa ndipo kuna uzima,
Here is the word of God,
hapa ndipo kuna neno la Mungu
which is able to open the mind of your eye,
ambayo inaweza kufungua macho za nia yako
to see as you should see,
ili upate kuona jinsi ambavyo unastahili kuona, ili upate kusikia jinsi ambavyo unastahili kusikia.
to hear as you should hear. Because of this glorious gospel which the Lord has have mercy and grace on you to partake.
Kwa sababu ya injili hii ambayo ni ya neema
And God has given you grace
na Mungu amekupea neema kuweza kushiriki.
to partake. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Even the angels which God created,
Hata malaika ambao Mungu aliwaumba
when they misbehaved,
wakati walifanya kile ambacho hakistahili,
what was done to them?
je, walifanyiwa nini?
So they were enjoying the things,
Kwa hivyo walikuwa wanapata kufurahia vitu mambo ya mbinguni.
things of heaven. The Israelites,
Waisraeli,
God was with them,
Mungu alikuwa pamoja nao
leading them with all love and defense,
akiwaongoza Akiwaongoza kwa ukweli na kuwalinda,
doing many signs, wonders, and miracles.
akifanya ishara na ajabu za aina mingi,
But still they could not enter to the rest.
lakini bado hawangeweza kuingia kwenye pumziko.
So they were part of the word.
Kwa hivyo walikuwa pamoja na neno,
But on the way they fainted.
lakini kwenye njia walipata kuzimia.
They didn't see as God wanted them to see.
Hawakuweza kuona jinsi na vile Mungu alitaka waone.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of God is a lamp to our feet.
Neno la Mungu ni mwangaza kwenye njia zetu, ama ni taa,
And is the light to the paths we walk.
na ni mwanga kwenye njia ambazo tunatembea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
That is what Psalms 119 verse 105 says.
Hivyo ndivyo Zaburi sura ya 119 mstari wa 105 inasema
That the word of God is a lamp to my feet.
ya kwamba neno la Mungu ni taa kwa njia yangu, ama miguu yangu,
Miguu yangu. And it is the light to my paths.
na ni mwanga kwenye njia zangu.
When you have believed this word,
Wakati umeamini neno hili,
where your step, your feet
miguu zako
will be the right steps to the things of God.
itakuwa ni njia ambayo inastahili kwenye vitu vya Mungu,
Because you will be seeing where you are heading to and what you are doing.
kwa sababu utakuwa unaona mahali unaenda na vile ambavyo unaenda.
The blind physically,
Wale ambao ni vipofu kwa njia ya kiasili
they can fall where there is some ditches.
wanaweza kuanguka mahali ambapo kuna shimo,
They can stagger because they are not sure of the way. They are not seen.
wanaweza kosa kutembea vile inafaa kwa sababu hawaoni.
Hallelujah.
Haleluya.
But it takes a seeing man whose eyes is open,
Lakini inagharimu mtu ambaye anaona,
whose eyes is open,
ambaye macho yake yamefunuliwa,
to take the right steps and follow the right paths.
ili aweze kuchukua hatua ambazo zinastahili na kutembea kwa njia ambayo ni sawa.
For when the word of God is fully in you,
Kwa sababu wakati ambapo neno la Mungu liko kamilifu ndani yako,
it will direct the paths
itaweza kuongoza njia
and will not see anything wrong.
na hatutapata kuona kitu ambacho si sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
And your ways will be ways pleasing God.
Na njia zako zitakuwa njia ambazo zinapendeza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
For the steps of a good man are ordered by the Lord.
Kwa maana hatua za anayetii Mungu zinaongozwa na Mungu.
That is Psalms 37 verse 23.
Zaburi 37 mstari wa 23.
The steps of a good man are ordered by the Lord.
Njia ama hatua za mtu mzuri zinaongozwa na Mungu,
And the Lord orders our steps
na Mungu anaongoza hatua zetu
by the word he speaks to us.
kupitia ile neno ambalo anatunenea.
Hallelujah.
Haleluya.
And that word is the light to make us see.
Na hilo neno ni taa ambayo inafanya tuone.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to Jesus.
Sifa ziwe kwa Yesu.
In John chapter 9,
Katika kitabu cha Yohana sura ya 9
John chapter 9.
Yohana sura ya 9.
Jesus met a blind man.
Yesu alipatana na mtu kipofu.
He was blind from his birth.
Alikuwa kipofu tangia kuzaliwa kwake.
And he spat on the ground and made the clay 10
Alitema
on the ground
kwenye mchanga
and made some clay there.
na akatengeneza udongo
And he applied on this man's eyes
na akaweza kumpaka macho huyu mtu
and told him to go to the pool of Siloam to wash.
na akamwambia aende kwenye kidimbwi cha Siloamu ili aweze kujiosha,
And he did that.
na akafanya hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So the man came out seeing.
Na yule mtu akatoka kule akiwa anaona.
And the scribes and the Pharisees had a problem with that.
Na Mafarisayo na walimu walikuwa na shida na hiyo.
The neighbors who knew his state, that he was like that since the beginning,
Na wale watu ambao walikuwa wanamjua walikuwa wanasema ya kwamba alikuwa hivyo tangia mwanzo ama akiwa amezaliwa.
that is like that, and we know him like that.
Na hivyo ndivyo tunamjua na hivyo ndivyo ilivyo.
So they didn't know that the time of change was come.
Na hawakujua ya kwamba wakati wa mabadiliko umekuja.
There are things maybe people have been used to you, which are not godly, or yeah.
Na kuna vitu ambavyo watu wamezoea ambazo unafanya ambazo si za kiungu.
And people might have given up
Na watu huenda wakajiuzulu
and said, that one we know is like that.
na waseme, yule tunajua ako hivyo.
So Jesus, when he came,
Kwa hivyo Yesu alipokuja
he changed the situation.
aliweza kubadilisha hali.
Hallelujah.
Haleluya.
And this man began to see.
Na huyu mtu akaanza kuona.
And some in verse 8 said,
Na mstari wa 8 kasema,
some of the neighbors of this man said,
na jirani zake wakasema,
in verse 8,
mstari wa 8,
and they knew that he was blind.
na walijua kwamba yeye ni kipofu.
And verse 9 says, this is he.
Na mstari wa 9 anasema huyu ni yeye.
They were asking themselves, is this the man which you are used to seeing him say that he are blind?
Na wakaanza kujiuliza, je, huyu ni yule mtu ambaye tumekuwa tukiona akiwa ameketi hapa na ni kipofu?
So some said, this is he.
Na wengine wao wakasema ni yeye.
Others said, he is like him.
Wengine wakasema ni kama ni mfanano wake.
But he said, I am he.
Lakini akasema ni mimi.
So those who were seeing the miracle differed.
Kwa hivyo wale walikuwa wanaona miujiza
Wakatofautiana.
wakaweza kutofautiana.
They know reality that this man is like this.
Wanajua kwa kweli huyu mtu ako hivi,
But things have changed.
lakini vitu vimebadilika.
So things have changed,
Kwa hivyo vitu vimebadilika,
but they don't believe.
lakini hawaamini.
They say this is him.
Wanasema huyu ndiye,
Others are saying like him, but it is a real man.
na wengine wanasema ni mfanano wake, lakini ni yeye.
So people can see the same thing in different perspectives,
Kwa hivyo watu wanaweza ona jambo hilo kwa njia ambayo ni tofauti,
depending on the mindset.
Kulingana na nia zao,
Depending also on who is in the heart.
kulingana pia na ni nani ambaye ako kwenye moyo.
And they asked him, "Who healed you?"
Na wakamuuliza, ni nani aliyekuponya?
And they told him, "Jesus."
Na akasema Yesu.
And the scribes and Pharisees found a problem with that,
Na Mafarisayo na walimu walipata shida na hiyo,
because they saw Jesus making some clay on the ground.
kwa sababu waliona Yesu akitengeneza udongo kupitia mchanga.
When this man told him,
Wakati huyu mtu alimwambia,
"Jesus healed me, did some clay on the ground and I'm healed."
Yesu aliniponya, alitengeneza matope na akanipaka na nikaponywa.
So for them to make some clay was a work which is not allowed on the Sabbath.
Kwa hivyo wao kutengeneza matope ni kazi ambayo haikuwa inastahili siku ya Sabato.
So they began to say, "This is a sinner.
Kwa hivyo wakaanza kusema huyu ni mtenda dhambi,
How can he do work on the Sabbath?"
mbona afanye kazi siku ya Sabato?
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
And the witness who had received the miracle
Na yule shahidi ambaye aliweza kupokea miujiza
told them, "A sinner cannot do this miracle."
akamwambia kwamba mtenda dhambi hawezi kufanya miujiza kama hii.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
So he began to testify of the work.
Kwa hivyo akaanza kushuhudia kwa zile kazi.
So on the Sabbath day,
Kwa hivyo siku ya Sabato
Jesus healed many people.
Yesu aliwaponya watu wengi,
And every time the Pharisees had problem.
na kila wakati Mafarisayo walikuwa na shida.
Hallelujah.
Haleluya.
He healed also a man who had been lying on bed for 38 years.
Aliweza pia kuponya mtu ambaye alikuwa amelala kwa kitanda chake kwa miaka 38,
And they found a man carrying bed on the way.
na wakapatana na mtu ambaye amebeba kitanda kwa njia,
And they asked him, "Why are you carrying your bed? It is the Sabbath day."
na wakamuuliza, mbona unabeba kitanda na ni siku ya Sabato?
They told him, "I was told by a man who healed me to carry the bed."
Na akaambiwa, niliambiwa na mtu ambaye aliniponya nibebe kitanda.
So they say, "Where is the man?
Na kwa hivyo wakamuuliza, huyo mtu ako wapi?
This is a sinner."
Huyu ni mtenda dhambi.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Another day also,
Na pia siku nyingine
the disciples were with Jesus.
wanafunzi walikuwa pamoja na Yesu,
And on the field there were corns.
na kule kwenye shamba kulikuwa na ngano,
And it was the Sabbath day, so they picked some of them.
na ilikuwa siku ya Sabato, na wakachuna kidogo na wakakula.
So the Pharisees also had a problem with that.
Na pia vivyo hivyo Mafarisayo walikuwa na shida nao,
And they saw picking the corns and eating was a problem.
na wakaona kukula ngano na kuzichuna ilikuwa ni shida.
So Jesus told them, the Sabbath
Kwa hivyo Yesu akawaambia Sabato
was made for man.
ilitengenezwa kwa ajili ya mtu,
And it is a day you delight in.
na ni siku ambayo unafurahia kwayo.
Hallelujah.
Haleluya.
And it is not evil to do good on the Sabbath.
Na si mbaya kutenda mazuri siku ya Sabato.
Hallelujah.
Haleluya.
And he asked also some that if your ass or cow fall into the ditch, will you leave it and go to the church?
Na akawauliza wengine wao ya kwamba, je, ukiona ng'ombe yako imeingia kwenye shimo, utaenda kwa kanisa na uiache?
So they say, no, I remove it. What will I milk in the evening?
Na kwa hivyo wakasema hapana, je, nitaweza kukamua nini jioni?
Then he told them, it is good to do, it is not evil to do good on the Sabbath.
Na hivyo akawaambia si mbaya kufanya mazuri siku ya Sabato.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
So healing
Kwa hivyo uponyaji ama kuponya
is the right work which happens on the Sabbath.
ni kazi ambayo ni sawa, ambayo inafanyika siku ya Sabato.
The fourth commandment says, do no work.
Amri ya 4 inasema usifanye kazi.
But this is the work of God which is done on the Sabbath.
Lakini hii ni kazi ya Mungu ambayo inafanyika siku ya Sabato.
It is not a manual physical work.
Si kazi ambayo ni inagharimu nguvu.
It is God's work.
Ni kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to Jesus.
Sifa kwa Yesu.
So many keep the Sabbath.
Kwa hivyo wengi wanatunza Sabato.
There are many churches who keep the Sabbath day, the denominations,
Kuna kanisa mingi ambazo zinatunza Sabato kwenye dini,
in which keep the Sabbath, but they have never entered the Sabbath.
ambao wanatunza Sabato lakini hawajawahi ingia kwenye Sabato.
They are keeping the Sabbath day,
Wanatunza Sabato, siku ya Sabato,
but they have never entered a Sabbath.
lakini hawajawahi ingia kwenye Sabato.
Hallelujah.
Haleluya.
They keep the Sabbath day,
Wanatunza siku ya Sabato
but they are blind.
lakini wamepofushwa.
They are the Pharisees which the Bible speaks of.
Wao ni Mafarisayo kwenye Biblia.
Their eyes see, but they don't see the scriptures.
Macho yao yanaona lakini hayaoni maandiko.
They tell you you don't handle money on the Sabbath.
Wanawaambia kwamba sisi hatushiki pesa siku ya Sabato.
So I ask one, when I am traveling for a meeting, what will I use and do?
Kwa hivyo nikamuuliza mwingine, wakati ninaelekea kwenye mkutano nitatumia nini?
So he said, you can go before.
Kwa hivyo akasema unaweza enda siku ambayo iliyotangulia.
And then I told him, but Jesus said,
Na hivyo lakini nikamwambia, lakini Yesu alisema,
the word says,
neno lasema,
if you have an issue with your brother,
ukiwa na jambo na ndugu yako,
maybe you had collided with a brother or a sister, which should not be,
huenda mlikuwa mmezozana na ndugu ama dada ambayo lakini haistahili hivyo,
and you come to church and you want to give an offering,
na ukuje kanisani na unataka kupeana toleo ama sadaka,
the Bible tells you, stop first, reconcile with him.
Biblia inasema wacha kwanza na mpatane na yeye.
So I told him, I know this is giving.
Kwa hivyo nikamwambia mimi najua kwamba hii ni kupeana,
It can be money.
inaweza kuwa ni pesa.
So it is allowing us to give tithes and offering on the Sabbath day. Why are you saying we should not handle money?
Kwa hivyo kama mtu anafaa kutoa fungu la 10 na sadaka siku ya Sabato, mbona unasema tufai kutumia pesa, kushika pesa?
So that dose made him to get silence.
Kwa hivyo hayo yaliweza kumfanya anyamaze.
Hallelujah.
Haleluya.
So even to live fire the Sabbath day, they are blind. They don't know these things.
Kwa hivyo hata kuwasha moto siku ya Sabato wamepofushwa, hawajui.
They think we should not lit fire on your house in the morning.
Wanadhania kwamba haufai kuwasha moto asubuhi kwa nyumba yako.
But when you don't come to church
Lakini wakati haukuji kanisa
and you say you will follow online
na useme ya kwamba utafuata mtandaoni,
and you are staying around here,
na wewe unaishi hapa karibu,
you are lighting your own fire,
wewe unawasha moto wako mwenyewe,
which in God's eyes it is strange.
ambayo mbele za macho ya Mungu ni kitu ambacho ni geni.
But that scripture is not speaking of that literal fire.
Lakini andiko hilo haineni kuhusu kuwaka kwa moto wa aina hiyo.
So when you meet with them, you should pray to them.
Kwa hivyo wakati mnapatana na wao mnastahili kuwahubiria,
Because we are the one with the eyes to see.
kwa sababu sisi ndio ambao tuko na macho ambayo yanaona.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
I was thinking to write something about that, so I will do it later.
Nilikuwa nataka kuandika jambo kuhusu hilo, lakini
That the devil has brought many Sabbath keeping denominations
ya kwamba shetani amelete watunza sabato wa aina tofauti
to block the people of God
kuweza kuziba watu wa Mungu
who would really love to worship on the Sabbath.
ambao wangependa sana kuabudu siku ya Sabato.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And binding them burdens which are not right.
Na kuweza kuwaekea ndani yao mizigo ambazo hazistahili.
Hallelujah.
Haleluya.
Because they are the leaders of the blind.
Kwa sababu wao ni viongozi wa vipofu.
All the SDAs are the blind,
Ma SDA wote ni vipofu,
including their pastors.
ikiwemo hata wahubiri wao.
And we are the one to open their eyes.
Na sisi ndio ambao tutafungua macho yao.
All the Yahshua Messiahs,
Wote Yesha Mesia,
all the New Jerusalem, so-called,
wote Yerusalemu mpya wanaojiita,
we need to open their eyes to see as we see.
tunastahili kuwafunua macho yao ili wapate kuona jinsi ambavyo tunaona,
Because God has blessed us with the revelation of the word.
kwa sababu Mungu ametubariki na ufunuo wa neno,
And we see as the Spirit sees.
na tunaona jinsi na vile Roho inaona.
For he told Peter
Kwa kuwa aliambia Petero
that upon this rock I will build my church.
ya kwamba juu huu mwamba nitajenga kanisa langu.
Hallelujah.
Haleluya.
He was speaking of the truth, revelation of the truth of his word,
Alikuwa ananena kuhusu ukweli, ufunuo wa ukweli wa neno lake,
which God has blessed his church with to see and understand the word as it should be.
ambao Mungu amebariki kanisa lake lipate kuelewa na kuona jinsi ilivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to the Lord.
Sifa ziwe kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
So when the Pharisees were conversing with Jesus,
Kwa hivyo Wafarisayo walipokuwa wakinong'onezana na Yesu,
Jesus also told them,
Yesu pia akawaambia Musa, Daudi
Moses, no, David, when he was hungered in the tabernacle,
alipokuwa amekasirishwa kwenye hekalu,
hungry,
alikuwa njaa kwenye hekalu,
he ate the shewbread,
aliweza kukula mkate
cut, which was for the priest only,
ambao ulikuwa ni wa kuhani peke yake,
the Aaron's and his sons.
Aroni na watoto wake
His sons. Wana wake.
na wana wake.
And it was forbidden for somebody who was not a priest to eat the shewbread.
Na ilikuwa imekataliwa kwa mtu ambaye si kuhani kuweza kukula mkate huo.
It was only for the Levites,
Ilikuwa tu ya Walawi
the priest.
makuhani.
So Moses and other men, no, David, sorry, David
Kwa hivyo Musa, Daudi na watu wengine
went there.
wakaenda kule.
So the shewbread
Kwa hivyo ule mkate
was put in the tabernacle every Sabbath day,
ilikuwa imewekwa kwenye hekalu kila siku ya Sabato.
It was put on the table on the tabernacle every Sabbath day. It was
Ilikuwa imewekwa kwenye meza kwenye hekalu kila siku ya Sabato.
ilikuwa inawekwa.
Ilikuwa inawekwa
A fresh bread, 12 in number.
mkate ambao ni
Fresh. Haija expire.
ambaye ni fresh,
It's the bread of the present.
ni mkate wa saa hiyo.
Hallelujah. So it was called the shewbread.
Kwa hivyo ilikuwa inaitwa mkate.
Bread of the present, the priest was putting it every Sabbath day
Yule kuhani alikuwa anaweka huo mkate kila siku ya Sabato
in the tabernacle.
kwenye hekalu.
Hallelujah.
Haleluya.
So it was not allowed for anyone who is not a Levite and a priest to take.
Kwa hivyo haikuwa inaruhusiwa kwa yule ambaye si Mlawi ama kuhani kuichukua.
So David went there and told the priest, I've been sent.
Kwa hivyo Daudi alienda kule na kumwambia kuhani yule ya kwamba nimetumwa.
And the one who have sent me, I say, you don't say what I have told you. Just give me the bread.
Na yule ambaye amenituma amesema usiseme kile ambacho nimekuambia, wewe nipe mkate.
So he was given.
Kwa hivyo akapewa.
So Jesus was using that
Kwa hivyo Yesu alikuwa anatumia hiyo
to teach them
kuweza kuwafunza
that their eyes were blind.
ya kwamba macho yao yalikuwa yamepofushwa
They were supposed to see the Sabbath as he was seeing.
na walikuwa wanafaa kuona Sabato jinsi alivyokuwa anaona.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the shewbread was a symbol
Kwa hivyo ule mkate ulikuwa ni ishara
of what would come to the church.
wa kile ambacho kingekuja kwenye kanisa,
That every Sabbath day the Lord sends a word,
ya kwamba kila siku ya Sabato Mungu anatuma neno
which is the bread of life, which heals,
ambayo ni mkate wa uzima, ambayo inaponya,
which opened the eyes of the blind.
ambayo inafungua macho ya vipofu.
It was the bread of the present.
Ilikuwa ni mkate wa masaa haya.
And God keeps every Sabbath the word and the meat in due season.
Na Mungu anapeana kila siku ya Sabato neno na mkate kwa wakati unaofaa.
That is why we don't have the physical unleavened bread in this place.
Na ndio maana hatuna ule mkate wa kiasili mahali hapa.
We know that those were symbol to the real thing,
Tunajua kwamba hiyo ilikuwa ni ishara kwa kile ambacho ni halisi,
which now we have the Word of God,
ambayo sasa tuko nayo neno la Mungu,
which we have heard and we are handling, the Word of truth.
ambayo tuko nayo na
Tunaishiriki.
tunaishiriki.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's finish in this chapter 9 here.
Kwa hivyo tumalizie hapa sura ya 9.
Where were we? So we should jump.
Kwa hivyo tunafaa kuruka.
So the Pharisees
Kwa hivyo Mafarisayo
conversed with the man who was open eyes.
walinong'onezana na yule mtu ambaye alifunguliwa macho.
Hallelujah.
Haleluya.
Until this man told them, Jesus said, open my eyes.
Hadi huyu mtu akapata kuambia kwamba Yesu alinifungua macho.
And they did not believe and they didn't want that.
Na hawakuamini na hawakuwa wanataka hiyo.
And they went to his parents.
Na wakaenda kwa wazazi wake.
In verse 22,
Katika mstari wa 22,
these words spake his parents because they feared the Jews.
maneno haya yalinenwa na wazazi wake kwa sababu waliogopa Wayahudi.
For any man did confess that he was Christ. For any man, that if any man did confess that he was Christ, he should be put out of the synagogue.
Kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo angetengwa na sinagogi.
And that is what is happening now.
Na hicho ndicho kinafanyika hata sasa.
People fear to come out of denominations.
Watu wanaogopa kutoka kwenye dini.
They fear their false preachers.
Wanaogopa wahubiri wao wa kiuongo.
Even if they have seen this is the truth,
Hata ingawa wameona hii ndio ukweli,
they fear to lose the position they have there,
wanaogopa kuweza kupoteza zile viti ambavyo wamepewa kule, ama vile cheo wamepewa kule,
forgetting that that amounts to nothing,
wakisahau ya kwamba hiyo ni bure
and takes them to hell if they don't change.
na itawapeleka jehanamu wasipobadilika.
For the positions of this world without the truth,
Kwa maana cheo ya dunia hii bila ukweli
cheo, leads one nowhere,
haipeleki mtu mahali popote,
but it will be hell.
lakini itakuwa jehanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
So in verse 24,
Kwa hivyo mstari wa 24,
okay, verse 23, therefore said his parents, he is of age, ask him.
ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye.
Then again they called they the man that was blind, and said unto him, give God the praise. We know that this man is a sinner.
Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
We have been hearing always
Tumekuwa tukisikia kila wakati
that people say, I want God.
ya kwamba watu wanasema nataka Mungu.
So here they were saying, we want to praise God. We don't want this sinner.
Kwa hivyo hapo walikuwa wanasema tunataka kumtukuza Mungu, lakini hatutaki huyu mtenda dhambi.
They rejected the send of God
Walimkataa yule mtu aliyetumwa wa Mungu
and they want God.
na wanataka Mungu.
So he told him, give praise to God. We know that this man is a sinner.
Kwa hivyo akamwambia, mpe Mungu utukufu, tunajua kwamba huyu mtu ni mwenye dhambi.
So they want God, but they reject the sender.
Kwa hivyo wanataka Mungu, lakini wanamkataa yule ambaye ametumwa na Mungu.
But this man's eyes were opened. He answered and said, whether he be a sinner or no,
Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui.
I know not. One thing I know, that whereas I was blind, now I see.
Kitu moja najua, neno moja nalojua ya kwamba mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
That is what matters.
Hilo ndilo ni la muhimu, hilo ndilo la muhimu.
So it is up to you to say what you want. This is the truth.
Kwa hivyo ni kwako wewe useme kenye unataka. Hii ndio ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to Jesus.
Sifa kwa Yesu.
So this man, the scribes, didn't believe what they were seeing.
Kwa hivyo hao watu hawakuamini, Mafarisayo hawakuamini
The Pharisees. The real miracle done.
miujiza ya ukweli ambayo ilifanyika.
Until the man is walking around, but they are still not believing the word which has healed.
Hadi yule mtu anatembea na ameponywa, lakini bado hawaamini.
So the mind was blind. Their mind was blinded.
Kwa hivyo nia zao zilikuwa zimepofushwa.
Oh, now they were seeing things.
Na sasa hawakuwa wanaona mambo, hawakuwa wanaona vitu.
They were thinking they know,
Walikuwa wanadhania kwamba wanajua,
but they didn't know.
lakini hawakuwa wanajua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And many people are in that state.
Na watu wengi wako katika hiyo hali.
They can be told something,
Wanaweza kuambiwa jambo,
but they are wise in their own conceit.
lakini wao wamejifanya kuwa wenye hekima kwenye nia zao,
So they will not hear.
ili wasipate kusikia.
They will think they know all things, but they don't.
Watadhania kwamba wanajua mambo yote ilhali hawajui.
Hallelujah.
Haleluya.
They are persuaded in their mind that they are heading to the right place, but they are heading to the wrong place.
Wameshawishika ndani ya nia zao ya kwamba wanaelekea kwenye njia inayostahili ilhali sio njia ambayo inastahili.
If you tell somebody following Awuor, stop, this is a lie,
Ukiambia mtu ambaye anafuata Awuor uachane na yeye, yeye ni mwongo,
they might not hear because their mind has been blinded by the poison in that lie.
wanaweza kosa kusikia kwa sababu nia zao zimepofushwa na kile ambacho kiko kwa huyo Awuor.
Profession. Because what comes out of a mouth of a false prophet or a liar is poison to blind people's mind.
Kwa sababu kile ambacho kinatoka kwa nabii ambaye ni mwongo ni sumu.
That is why people say they are brainwashed.
Na ndio maana watu wanasema nia zao zimeoshwa,
Brainwashed.
wamedanganyika.
To wash the brain.
Kuosha nia.
So if we are talking of the mind,
Kwa hivyo tunanena kuhusu nia
that another thing has been put to replace the right mind which is there. So it has been,
ya kwamba kitu kingine kimewekwa hapo kisimame kwa ajili ya kile ambacho kinastahili,
and it will oppose the truth and exalt the self.
na itaweza kupinga ukweli na haitakuwa sawa,
Hallelujah. And exalt itself in that person who falls.
na itajiinua ndani ya huyo mtu ambaye anafuata.
Don't pray through rosary.
Hatuombi kupitia rosari,
We pray in the name of Jesus and you read that scripture.
na tunaomba kupitia jina la Yesu na tunasoma hilo andiko.
But you want to stick to the rosary.
Lakini wewe unataka kusimama hapo kwa rosari.
So it is the mind
Kwa hivyo ni nia
which has been blinded by the wrong thing, and they are persuaded to go with that.
ambayo imepofushwa na kile ambayo hakistahili na imeshawishika kufuata hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
And it takes God to convert a person who has been in these denominations.
Na inagharimu Mungu kuweza kumbadilisha huyu mtu ambaye amekuwa kwa dini hiyo.
Unless it was really that sheep who was chosen before the foundation.
Labda ikuwe ni yule kondoo ambaye alichaguliwa mwanzo
Before the foundation.
kabla ya misingi
That it should be this thing
ya kwamba wakue kwa ukweli.
in the truth. So they will come out of those places, even if it has taken many years in there.
Kwa hivyo hao wataweza kutoka mahali pale hata ingawa imechukua miaka mingi.
Somebody can stay that years in denomination, but still God, it takes God to open their eyes
Mtu anaweza kaa kwenye dini miaka 30, lakini inagharimu Mungu kuweza kumbadilisha na kumtoa pale,
to light the glorious gospel in them so that they come out of delusion.
kuweza kuangaza injili ya utukufu kwao ili waweze kutoka kwa uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So it takes God to save a man.
Kwa hivyo inagharimu Mungu kuweza kumwokoa binadamu,
And it is by his word
na ni kupitia neno lake
to bring out those who have been blinded to come out to see as we see.
kuwatoa wale ambao wamepofushwa, kuwalete wapate kuona jinsi tunavyoona.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Have been there will not be saved. There are those who belong to God, they will come up.
Kwa hivyo msifikirie wale ambao wako kule hawataokolewa. Kuna wale ambao ni wa Mungu kule na wataokolewa.
God, when He sent His servant, they'll begin to hear the voice.
Mungu akituma mtumishi wake wataanza kusikia sauti
And they will know this is the master.
na watajua ya kwamba huyu ni Bwana,
And they will come out and be part of us.
na watatoka na wawe washiriki pamoja nasi.
This is the plain truth, the gospel which is truth and stands for itself.
Hii ndio ukweli kamili na injili ambayo inajisimamia yenyewe.
It is plain truth.
Ni ukweli halisi
And it is preached with simplicity.
na inahubiriwa kwa urahisi.
Simple. Pray in the name of Jesus straight.
Kwa urahisi. Uombe kwa jina la Yesu rahisi.
Baptized in the name of Jesus straight.
Kubatizwa katika jina la Yesu.
Remember the Sabbath straight.
Kumbuka siku ya Sabato.
So the truth is simple and straightforward. You don't need to defend much. It stands for itself.
Kwa hivyo kama ukweli ni rahisi na inajisimamia, haustahili kuitetea, inajisimamia yenyewe kwa sababu ni Mungu.
Because it is God. But the lie did many things to God
Lakini uongo unafanya vitu vingi
until somebody sweats and want to fight you when you are preaching.
hadi mtu anatokwa na jasho na anataka kupigana na wewe ukihubiri,
Yet it is plain.
ilhali ni wazi.
So Jesus told the Pharisees in 39,
Kwa hivyo Yesu aliwaambia Mafarisayo katika 39,
"For judgment I'm come into this world, that they which see not might see,
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone,
and that they which see might be made blind."
nao wanaoona wawe vipofu.
And some of the Pharisees which were with him heard these words and said unto him, "Are we blind also?"
Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu?
Jesus said it was very tough and painful answer there. If you are blind,
Yesu akasema ya kwamba ikiwa wewe ni kipofu,
you should have no sin.
msingekuwa na dhambi.
But now you say, "We see."
Lakini sasa mwasema twaona,
Therefore, your sin remaineth.
basi dhambi yenu inasalia.
Hallelujah.
Haleluya.
So to them, they were thinking they are seeing,
Kwa hivyo kwao walikuwa nadhania wanaona,
but they were not seeing.
lakini hawakuwa wanaona.
God comes to a people who are of a contrite and humble spirit.
Mungu anawajilia watu ambao wako na mioyo nyenyekevu
They God wants and is after.
iliyobondeka, na yeye anawataka.
God wants and is after
Mungu anataka na anafuata
a people who are humble,
watu ambao ni wanyenyekevu, ambao ni wapole,
who are meek, of a contrite spirit,
wenye roho iliyovunjika,
who don't make themselves to know,
wale ambao hawajifanyi wao wanajua,
who don't make themselves they see.
ambao hawajifanyi ya kwamba wanaona.
He wants a people who receive the word with meekness
Anataka watu ambao wanapokea neno lake kwa upole
and trembling in the heart and fear of him.
na kutetemeka mbele zake na kuwa na kumcha.
He hates the pride who thinks they know.
Anachukia wale wenye kiburi na wanaodhania ya kwamba wanajua.
And he leaves them to with their blindness.
na anawaacha na kutoona kwao.
But those who humble, who see as if they don't know,
Lakini wale ambao wamejinyenyekea na wanajiweka ya kwamba hawajui,
he wants them so that he makes them to know the right thing.
anawataka na anataka wafanye wajue kile ambacho kinastahili.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why he was telling them, if you are blind, you should have no sin.
Na ndio maana alikuwa anawaambia ikiwa ya kwamba nyinyi ni vipofu, msingekuwa na dhambi.
But now you say we see, therefore your sin remaineth.
Lakini sasa mwasema mnaona, basi dhambi yenu inasalia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God has given us the gospel,
Mungu ametupea Injili
which has opened our eyes
ambayo imefungua macho yetu
to see as it should be seen
kuona jinsi ambavyo inastahili kuonekana
and to see as God sees.
na kuona jinsi ambavyo Mungu anaona.
And He sent His word unto us
Na alituma neno lake kwetu sisi
in time
kwa wakati
by His anointed one.
kupitia yule ambaye amepakwa mafuta.
For blessed is he that comes in His name, in the name of the Lord.
Kwa maana amebarikiwa yule ambaye anakuja kwa jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
For he comes not for his glory,
Kwa maana yeye hakuji kwa utukufu wake mwenyewe,
but he comes for the glory of God to save God's people.
ila anakuja kwa utukufu wake ili aweze kuokoa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So God
Kwa hivyo Mungu
has the earthen vessels
ako na chombo cha udongo
to use to send to do his work and his will.
ili aweze kuwatuma waweze kufanya mapenzi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Wherever he sends them.
Mahali popote atawatuma, na yeyote yule atapokea,
And anyone who receives, his eyes cut open and will get God.
macho yake
Will get open
yatafunguliwa na atapata kuona
and to get God.
na kupata Mungu.
So no one can get God or see God
Kwa hivyo hakuna yote ambaye atapata Mungu ama kuona Mungu
without receiving the sent of God.
bila kupokea yule ambaye ametumwa na Mungu.
When we go to houses, many people will say, we'll make some tea
Tukienda kwa nyumba, watu wanasema tutatengeneza chai
for the preacher, they can even kill a chicken.
kwa mhubiri, na hata wanaweza kuchinja kuku,
And at the end of it, you can say, we were well received.
na mwisho wake watasema walipokelewa vizuri.
But to receive the sent of God is not by your food.
Lakini kupokea yule ambaye ametumwa wa Mungu si kupitia chakula,
It is to hear what he says and do and follow.
ni kusikia kile ambacho anasema na kuifuata.
So that is what we are after when even in the church, you hear and receive what God speaks.
Kwa hivyo pia sisi tunafuata hicho, tunapokea na tunafuata kile ambacho kimenenwa,
For every Sabbath, God sends a man.
kwa kuwa kila Sabato Mungu anatuma mtu,
And you cannot get God without receiving the sent.
na hauwezi kupata Mungu kama haujapokea yule ambaye ametumwa.
And Cornelius preached that very well.
Na Kornelio aliweza kuhubiri hilo kwa ufasaha,
Like the Pharisees were saying,
kama vile Wafarisayo walikuwa wanasema
that give God the praise,
ya kwamba pea Mungu utukufu, si Yesu.
not Jesus. They wanted to cut the way to God to this man.
Walikuwa wanataka kukata njia ya kuelekea kwa Yesu, kwa Mungu.
So Peter, Cornelius had been praying,
Kwa hivyo Kornelio alikuwa ameomba
doing very good works,
akifanya kazi nzuri
until God in heaven heard the prayer.
hadi Mungu kule mbinguni akapata kusikia maombi yake.
But he had cut a point, a place,
Lakini alikuwa amekata mahali
that Peter was supposed to be received so that he received God.
ya kwamba Petero angestahili kupokelewa ili aweze kumpokea Yesu.
That is why God told him, go to send men to Joppa,
Na ndio maana Mungu akamwambia atume watu kule Jopa
so that they come and tell you what you should do.
ili wakuje wakuambie kile ambacho unastahili kufanya.
And Peter came,
Na Petero akakuja
and you hear Cornelius saying, now in the presence of the Lord.
na ukasikia kwamba Kornelio alisema sasa tuko kwenye uwepo wa Mungu.
So blessed is he that comes in the name of the Lord, for he opens your eyes to see.
Kwa hivyo amebarikiwa yule ambaye anakuja kwa jina la Bwana, kwa sababu anafungua macho yako ili uone.
When you receive
Wakati unapokea yule ambaye ametumwa wa Mungu.
the sent of God, Jesus was speaking to disciples in John 10,
Yesu alikuwa akiwanenea wanafunzi wake katika Mathayo sura ya 10
Matthew 10, verse 40 to 41.
mstari wa 40 na 41.
He told them,
Akawaambia,
go you,
enendeni,
he that receive you
yule ambaye atawapokea
will receive me,
atanipokea mimi,
and he that receives me
na yule ambaye atanipokea mimi
will receive the one who sent me.
atapokea yule ambaye amenituma mimi.
So Jesus,
Kwa hivyo Yesu
they were supposed to receive the preachers
walikuwa wanastahili kuwapokea wahubiri
so that they receive Jesus,
ili ya kwamba waweze kupokea Yesu
who God sent, and they receive God.
ambaye Yesu alimtuma na walimpokea Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you preach to somebody and you hear them saying, I will pray
Kwa hivyo unapohubiria mtu na usikie akisema nitaomba
for God to show me,
kwa Mungu aweze kunionyesha,
just know the message was not received.
ujue ya kwamba ujumbe huo haukupokelewa,
Because you are the one to be received.
kwa sababu wewe ndiwe wa kupokelewa.
How can they get God, yet He has sent you?
Watapataje Mungu ilhali Mungu amekutuma?
So they say, I will pray to God to show me the truth.
Kwa hivyo wanasema ya kwamba watamwomba Mungu ili aweze kunionyesha ukweli.
But God has sent this one to link to him.
Lakini Mungu ametuma huyu ili aweze kumwelekeza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So by the preaching of the one sent of God,
Kwa hivyo kupitia kuhubiri kwa yule ambaye ametumwa wa Mungu
it opens the eyes of your mind.
inafungua macho ya kipofu
And you see as you should.
na unapata kuona jinsi ambavyo inastahili.
The scales should not be in the people of God.
Makapi yanastahili kuwa kwenye
Much in the mind.
macho, kwenye nia.
That is why Paul was supposed to be prayed for by Ananias,
Na ndio maana Paulo alikuwa anastahili kuombewa na Anania.
Saul.
Sauli alikuwa anastahili kuombewa na Anania.
And when he told him, Brother Paul,
Na alipomwambia ndugu Paulo,
your eyes be open,
macho yako yafunguliwe,
he began to see.
alianza kuona.
But before he was thinking he was serving God,
Lakini kabla hiyo alikuwa anadhania kwamba ako na Mungu,
but he was not. He was blind.
lakini haikuwa hivyo, alikuwa kipofu.
He had the scales of denominations,
Alikuwa na makapi ya dini,
the lust of the flesh and everything.
tamaa za kimwili na kila kitu.
So he received the send of God and he was converted.
Lakini alipokea yule ambaye alitumwa na Mungu na akabadilishwa.
So the Bible says in Matthew 5, as I finish, verse 8,
Kwa hivyo Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo
5,
sura ya 5 mstari wa 8,
blessed are the pure in heart,
wamebarikiwa wale ambao ni safi kwenye mioyo yao,
for what will happen to them?
kwa kuwa nini itafanyika kwao?
Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Wamebarikiwa wale wenye mioyo safi, kwa maana wao watamuona Mungu.
So how can you see God?
Kwa hivyo utamuonaje Mungu?
How?
Je, vipi?
So when your heart is pure,
Kwa hivyo wakati moyo wako ni safi,
you will see God.
utamuona Mungu.
In Exodus 33,
Katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 20,
verse 20, Moses
Musa
told God, I want to see your back.
alimwambia Mungu, nataka kuona mgongo wako,
I want to see you. I want to see you.
ninataka kukuona.
And the Bible says, no man who sees God and live.
Na Biblia inasema hakuna mtu ambaye atamuona Mungu na aishi.
I want you to begin as we are finishing.
Nataka muwe makini tunapomalizia.
So that scripture says,
Kwa hivyo andiko hilo linasema
blessed
amebarikiwa
are the pure in heart,
walio na moyo safi,
for they shall see God.
kwa maana watamuona Mungu.
This other scripture says, no man will see God.
Maandiko haya mengine yanasema hakuna yote.
In Exodus 33 verse 20,
Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 20 ya kwamba
no man will see God and live.
hakuna ambaye atamuona Mungu na aishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why God is saying, blessed are your eyes, for they see.
Na ndio maana Yesu anasema yamebarikiwa macho yenu kwa maana mnaona.
So that we see the scriptures with the understanding of the Spirit.
Ili tuweze kuona maandiko na kuelewa kwa Roho.
Because people, when they read such scriptures, they will say the Bible is confusing.
Kwa sababu watu wanaposoma maandiko hayo watasema Biblia inatuchanganya.
So no man can see God and live.
Kwa hivyo hakuna yote atamuona Mungu na aishi.
When you read the previous chapters,
Ukisoma maandiko ya awali,
that was after Moses had thrown away the stone
hiyo ni wakati Musa alikuwa
where the commandments were written in.
amerusha ile mawe ambayo amri zilikuwa zimeandikwa.
And after here, he's telling God, I want to see you.
Na baada ya hapo anamwambia ya kwamba nataka kukuona.
And before he was told, the place you are coming is a holy ground, so remove your shoes.
Na hapo awali alikuwa ameambiwa mahali unakanyaga ni mahali takatifu, unastahili kutoa viatu vyako.
So for one to see God walking in his life and manifesting himself,
Kwa hivyo kwa mtu aweze kuona Mungu na Mungu apate kudhihirika ndani yake,
he should be right with God.
anastahili kuwa sawa na Mungu.
There is no nothing of the flesh should be alive
Hakuna kitu ambacho ni cha mwili kinastahili kuwa uhai ndani yako.
in you. You should be led by the Spirit and awake in the Spirit,
Unastahili kuongozwa na Roho Mtakatifu na uamke kwa Roho Mtakatifu,
because God is a spirit
kwa sababu Mungu ni Roho
and you cannot see him physically with your eyes.
na hauwezi kumwona kwa kihalisia na macho yako.
So blessed are the pure in the heart,
Kwa hivyo wamebarikiwa wale ambao wana mioyo safi, kwa maana watamuona Mungu.
for they shall see God. You see God
Unamuona Mungu
when you are right in your heart.
wakati wewe uko sawa ndani ya moyo wako.
God will be doing things to you and you see those things happen.
Mungu atakuwa anafanya mambo ndani yako na utakuwa unaona.
Hallelujah.
Haleluya.
You'll be seeing his blessings.
Utakuwa unaona baraka zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Spiritual blessings.
Baraka za kiroho.
You'll be seeing and experiencing his peace
Utakuwa unaona na kushiriki amani yake
and joy in the Holy Ghost.
na furaha katika Roho Mtakatifu.
So blessed are you are the pure in heart,
Kwa hivyo wamebarikiwa wale wenye mioyo safi,
for they shall see God.
kwa maana watamuona Mungu.
For God will be nigh unto you
Kwa maana Mungu atakuwa karibu nao
in everything you do,
kwa kila kitu ambacho unafanya,
and you say leading you and defending you.
na utamwona akikuongoza na akikupigania.
Hallelujah.
Haleluya.
With all protection you will see him,
Na ulinzi wote utamuona,
because you are right with him.
kwa sababu wewe uko sawa na yeye.
That is the word of God.
Na hilo ndilo neno la Mungu.
You stand up
Naweza simama
and thank God for that.
na umshukuru Mungu kwa hiyo.
Thank you, thank you, thank you.
Asante, asante, asante.
The Lord bless you.
Na Bwana awabariki. Amani ya Mungu iwe
Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Can have your seats. So Sister Lydia said she wants to be baptized today.
Kwa hivyo dada Lydia alisema anataka kubatizwa siku ya leo.